Kwa hiyo Isaya Benson Mwakilembe na wengine wote ambao wamekuwa wakitufuatilia kwenye hii IBM channel na MBM channel, wanaukuu wa Mwafrika, wa Baba ya Kivita na historia ya dunia. Vita vya Urusi na Ukraine pia vina mambo ya kidini ndani yake, kitu ambacho huwezi kusikia kinazungumzwa sana kwenye vyombo vya habari ama BBC ama Al Jazeera ama ABC ama CNN ama CBC, lakini ni kwamba vita vya Urusi na Ukraine vina udini ndani yake, kwa maana kwamba ukiangalia kiundani zaidi utagundua kwamba kanisa la Katoliki pia limeshiriki kwenye hivyo vita, na ukifuatilia kiundani zaidi utagundua kwamba pia kanisa la Orthodox limeshiriki pia. Ndio maana unaona hata papa asikilizwi sana, kwa sababu na ukiangalia pia kiongozi ambaye analivalia njuga sana, anatoa misaada na nini, kwa maana kwamba Joe Biden ni Mkatoliki, na serikali ya Marekani haijawahi kuongozwa ama kuendeshwa na Katoliki, na ndio maana unakuta mambo mengi sana yanakuwa kama vile yanaenda na kuwa pushed, yani msukumo ni mkubwa. Na ukiangalia pia vile vile Mwakilembe, ndani ya Poland ni Wakatoliki ndio wamejaa kule wengi sana. Unaona Poland analivalia njuga sana, lakini pia Poland huyo huyo ukienda pia Ufaransa pia ni Wakatoliki vile vile. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba Wakristo wote duniani wanamuunga mkono Ukraine kwa sababu Urusi wale sio Wakristo wa Katoliki, sio Wakristo Protestant, sio Wakristo Methodist ama Lutheran. Wale Urusi wao ni Wakatoliki ambao ni Orthodox, na Orthodox wana papa wao. Kuna papa wa Katoliki afu na papa wa Orthodox. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwa unaona kuta wazi kwamba hata Zelensky mwenyewe alianza kukamata wahubiri ama manabii wa Kiorthodox na kuvunja makanisa. Makanisa mengi sana ya Kiorthodox nchini Ukraine yamevunjwa na mapadri wengi sana wa Kiorthodox nchini Ukraine wamekamatwa na kuwekwa ndani. Lakini pia vile vile wanaharakati wote ambao walikuwa wanaunga mkono Urusi na Ukraine wamekamatwa. Kwa hiyo ni vita ambavyo pia vina mambo ya kidini ndani yake, sababu Mwakilembe utakumbuka kwamba makanisa mengi, mataifa mengi duniani yanaendeshwa ama kuongozwa na Wakatoliki, kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Mataifa mengi duniani yanaongozwa ama kuendeshwa na Wakatoliki, na ndio maana unakuta mataifa yote ya Kikristo makubwa duniani yapo kinyume na Urusi. Hakuna taifa hata moja la Katoliki ama la Kikristo duniani ambayo inamuunga mkono Urusi, hakuna hata moja. Urusi anaungwa mkono labda na China, anaungwa mkono na Irani, anaungwa mkono na Belarusi, anaungwa mkono na India pia, anaungwa mkono na Korea Kaskazini, anaungwa mkono kidogo sana na Cuba, anaungwa mkono kidogo sana Venezuela. Lakini mataifa yale makubwa mawili kama India na China wanaomuunga mkono Urusi na kumsapoti na hawajamwekea vikwazo Urusi, hawa sio Wakristo, hawa sio Wakatoliki, hawa sio Lutherani, hawa wote hawa ni watu ambao wana imani zao wao. Lakini mataifa yote ya Kristo duniani yote makubwa, mataifa zaidi ya 60 duniani, wote hawa wako kinyume na Urusi. Kwa hiyo ukiangalia vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya kidini pia, yani kuna mambo ya kiimani yako hapo, na ndio maana vita hivi ni moja ya vita vigumu sana, sababu kanisa, ndio maana Papa aliongea, Papa aliwahi kuongea siku moja kwamba vita visi, lakini Papa asikilizwi. Kwa nini Papa hajasikilizwa? Kwa sababu Papa yeye ni Mkatoliki na Urusi wao sio Katoliki. Kwa kuna mambo ya kiimani hapa katikati, ndio maana vita hivi ni vigumu sana. Ukiachia mbali mambo ya kipropaganda, mambo ya kisiasa, mambo ya kiuchumi, mambo ya kiideolojia, lakini ni wazi kwamba vita hivi vina udini ndani yake. Na angalia pia, ndio angalia pia kiongozi wa Marekani Biden ni Mkatoliki, na Marekani imewahi kuongozwa na Wakatoliki wawili tu tangu taifa hilo liasisiwe, ambapo Mkatoliki wa kwanza kuongoza Marekani alikuwa ni John F. Kennedy, lakini pia aliuawa, na Mkatoliki wa pili kuongoza Marekani ni Joe Biden huyu sasa hivi. Na ndio maana Biden anapata changamoto nyingi sana katika kuongoza Marekani, nyingi sana. Na atakuwa ni moja ya viongozi ambao wameongoza taifa hilo kwa muhula mmoja tu, na sidhani kama Biden ataongoza kwa muhula miwili ijayo, na wasiwasi.
Lakini pia sababu Trump pia anaogopa, huenda pia Trump ukiona Biden basi amepewa nafasi ya pili kwa sababu tu Trump pia wampendi, sababu Trump sio mwanadini, Trump sio mwanasiasa, Trump ni mtu wa vitendo. Umeona? Kwa hiyo ni wazi kwamba vita hivi vya Urusi na Ukraine vina changamoto pia za kidini ndani yake, na ndio maana unaona vinakuwa ni vigumu. Na pia vile vile ukiangalia ndio maana Urusi kama nilivyokuwa naongea mwanzo kwamba Urusi anapambana mataifa zaidi ya 30. Sasa hivi sio 30 tena. Kwa tafiti ndogo tu ambayo nimezifanya mimi na kupitia pitia huku na kule, ni kwamba Urusi anapambana na mataifa zaidi ya 60 duniani kote. Na mataifa yote ukiangalia, ukiyachunguza ni Wakristo. Kwa hiyo ni vita na mara nyingi vita ambavyo vinahusisha mambo ya dini dini huwa vinakuwa ni vita vigumu sana. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi mataifa mengi ya Kiarabu, Mwakilembe na wengine wote ambao wanatufuatilia, mataifa mengi ya Kiarabu wote hawa ni kama vile wanamuunga mkono Vladimir Putin, sababu biashara imehamia mashariki, teknolojia imehamia mashariki, China huko, uchumi umehamia mashariki, China na India na Urusi yenyewe. Mataifa yanayoongoza kwa uzalishaji wa mafuta yako mashariki, mataifa yanayoongoza kwa uzalishaji wa bidhaa duniani yako mashariki, ambayo ni China. Taifa ambalo sasa hivi uchumi wako unakuwa kwa kasi zaidi duniani ni India, yuko mashariki. Taifa ambalo linaongoza kwa vita duniani ambayo ni mtata wa teknolojia ya vita ni Urusi, wako mashariki. Kwa hiyo kila kitu kwa sasa kipo upande wa mashariki. Na ukiangalia Saudi Arabia naye anauza mafuta China na India. Katari China na India. Jordan China na India. Afghanistan juzi wamegundua mafuta. Aliyesaini mkataba wa kuzalisha mafuta Afghanistan ni Mchina. Kwa hiyo ukiangalia Urusi mwenyewe biashara zake nyingi amezihamishia mashariki. Kwa hiyo kila kitu kwa sasa kipo upande wa mashariki. Ndio maana unaona Marekani anachechamaa, anahangaika, ana pressure kubwa, anapambana, anatumia nguvu kubwa, sababu kila kitu kwa sasa kimehamia mashariki na sio magharibi tena. Na magharibi Mwakilembe kwa sasa hivi ni kwamba magharibi wao uchumi ndio unakufa. Uchumi wa Ulaya unakufa. Uingereza wametangaza kufilisika mwaka jana mwishoni. Ujerumani ametangaza kufilisika mwaka huu mwanzoni. Ufaransa anafilisika. Argentina anafilisika. Mtu pekee ambaye anabaki kuwa na nguvu na ni kwa sababu ya uchumi wake, ni kwa sababu ya yeye dola yake inatumika, ni Marekani. Lakini pia dola ya Marekani haijawahi panda thamani, haijawahi panda thamani tangu mwezi wa 5 mwaka jana mpaka sasa hivi mwaka 2023 dola ya Marekani haijapanda thamani. Na dola ya Uingereza, pound imeshuka, euro imeshuka, isipokuwa dola ya China ndio iko stable, dola ya Urusi iko stable, na dola ya India ndio iko stable, kwa sababu uchumi wa dunia sasa hivi wote unahamia mashariki. Kwa hiyo na unapoona mambo yanahamia mashariki, maana ni kwamba kanisa la Katoliki linapoteza umaarufu wake, Marekani inapoteza ushawishi wake, ukienda umoja wa, kwa sababu kila kitu kwa sasa kimehamia wapi? Mashariki. Kwa hiyo ni vita vigumu sana. Vita vyovyote ambavyo vinahusisha mambo ya kiimani, mambo ya kidini huwa ni vita vigumu na kuisha kwake huwa ni ngumu. Na ndio maana uliona kabisa kipindi cha tarehe 6 mwezi wa kwanza, tarehe 7 mwaka 2023 tumeona kanisa la Orthodox wao ndo siku ambao wamekuwa wakisherehekea sikukuu ya Christmas. Sikukuu ya Christmas wamesherehekea tarehe 6, tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na unaona kabisa Urusi alitangaza wazi kwamba wanajeshi wake wote ambao wako vitani wasitishe vita wote. Wasitishe. Lakini mwisho ni kwamba baada ya Vladimir Putin kusema kwamba wasitishe vita, ni wazi kwamba wanajeshi wake wote waliweka silaha chini wakasitisha vita kwa muda wa masaa 36. Lakini Zelensky yeye alishtuka akasema hapana, kitendo cha Urusi kusema wajeshi wake waweke silaha chini ni mbinu za kivita. Ni kweli Zelensky aliona hilo, lakini baadaye baada ya siku
Hiyo ni sawa kabisa.
asante sana. Asante. Baada ya siku mbili unaona kabisa tayari vikosi vya Urusi vimechukua mji wa nini? Mji wa Soledar. Kwa sababu kitendo tu cha Urusi kusema kwamba wajeshi wake wasitishe vita. Nini kimetokea? Ni kwamba Urusi amefanikiwa kuchukua mji wa Soledar, kwamba Urusi anaposema wajeshi wake waweke silaha chini ili washerehekee sikukuu zao hizi za Christmas tarehe 6 mwezi tarehe 6 na tarehe 7. Ni wazi kwamba zilikuwa ni mbinu za kivita. Baada ya wanajeshi wa Urusi kusherehekea sikukuu yao ya Christmas Tarehe 7 na tarehe 6 nini kimetokea? Nini kimetokea? Ni wazi kwamba kilichotokea ni kwamba imefanyika ambushing ambayo sio ya kawaida. Imefanyika ambushing ya kufa mtu, na ghafla binivu mji wa Soledar wa huko Bakhmut ukachukuliwa. Kwa sababu gani? Urusi anapotangaza kusema kwamba tusije simamisheni vita, sijui tusherekee sikukuu ya Christmas, ilikuwa ni mbinu ya kivita ili kumzubaisha ama kumwadaa adui yake. Mwisho wa siku ni kweli wanajeshi wa Urusi wakasimamisha vita, wakaacha kupigana tarehe 6, kwa maana kwamba tunasherehekea sikukuu ya Christmas. Lakini nini kimetokea ndani ya siku mbili mbele yake? Matokeo yake ni kwamba vikosi vya Urusi vya Ukraine vimepigwa vibaya mno na mji ukachukuliwa wote, wasoldai na bado wanasonga mbele. Kwa hiyo ni wazi kwamba mtu ambaye vita vyovyote vile vinavyohusu mambo ya kiimani huwa ni vita vigumu mno katika historia ya dunia. Sasa vita vya Urusi na Ukraine, kanisa la Katoliki limeingilia kati. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni vita vya kiuchumi ndio, ni vita vya kimkakati ndio, ni vita vya kimaeneo ndio, lakini pia mambo ya imani yapo ndani ya vita hivi. Kwa maana hauwezi kuona taifa lolote lile la Kikristo likaisupport ama kuiunga mkono Urusi. Huwezi kuona, huwezi, kwa sababu ni vita vya kiimani pia. Ndio maana mataifa yote ambayo yanamsupport Urusi ni mataifa ambayo sio ya Kikristo, sio ya Kikristo, ni mataifa ambayo labda pengine ni mataifa ya Kiislamu kama unavyoona Irani, kama unavyoona Uturuki, kama unavyoona India, kama unavyoona China, kama unavyoona Venezuela, kama unavyoona Korea Kaskazini. Mataifa haya ndio mataifa ambayo yanamuunga mkono Urusi, sio mataifa ya Kikristo, kwa sababu vita hivi ni vita ambavyo pia vinahusisha mambo ya kiimani zaidi. Kanisa Katoliki linahusika sana hapo, na ndio maana mataifa yote ambayo yamemvalia njuga Mrusi ni mataifa Katoliki yote. Lakini pia ni wazi kwamba vita hivi ni vigumu, kwa sababu mtu ambaye wanapigana naye ni mtu ambaye ni jasusi wa zamani wa KGB, ni mtu ambaye mwenye akili kubwa, ni mtu ambaye mwenye uchumi ambao ni stable, ni mtu ambaye anawaza kabla yao hawajawaza, ni mtu ambaye nyie mkilala yeye ndo anaamka anaanza kuwawazia nyie, ni mtu ambaye aishapanga kila kitu kabla nyie hamjapanga. Kwa hiyo kupigana Putin ni kazi ngumu mno, ni kazi ngumu mno, na ndio maana unao Urusi wana Ukraine wana haa, unaona Umoja wa Ulaya wana haa. Sasa hivi uchumi wa dunia umekufa wote, duniani kote uchumi umekufa kote. Umeona? Sasa Urusi wao uchumi unakuwa, China uchumi unakuwa, India uchumi unakuwa, Marekani hali ni mbaya, Ulaya hali ni mbaya, Afrika hali ni mbaya, kwa sababu mtu ambaye safari wameingia naye vitani ni mtu mwenye akili kubwa. Mambo ni magumu Mwakilembe na wengine wote ambao watufuata, mambo ni magumu sana, na ni vita vigumu mno kuliko ambavyo watu wanavyofikiria. Vita ambavyo vinahitaji akili kubwa, uchumi mkubwa, teknolojia kubwa, na mambo ya kiimani ndani yake, na uchawi ndani yake, na kila kitu. Kwa hiyo wewe jiulize, Urusi yuko vitani lakini uchumi umeyumba. Jiulize, Urusi yuko vita lakini uchumi faje umeyumba. Hali ni mbaya. Kwa hiyo asanteni sana wanazengo, na washukuru sana wote ambao mnatufuatilia, wana IBM na wana MBM channel, wana Ukuu wa Mwafrika, Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, wote nawashukuruni sana.